Ameenda kwake Kisumu, ametengenezewa barabara ya orofa, ametengenezewa port, stima, kila boma iko na stima, kila boma iko na maji. Mbona alisahau nyinyi na ndio mlisukuma yeye? Huyu mtu anabeba nyinyi ufala. Na mimi nafurahi kwa sababu kiongozi wenu ambaye tunamheshimu, former vice president, naona amekataa mambo yake. Na mimi naona kiongozi Kalonzo tunamheshimu, anasukumwa kutoka Ikulu kurudi kwa Raila. Mtakubali? Eh? Akisukumwa kabisa akubali kurudi kwa Raila, nyinyi mtamfuata huko? Mtamfuata? Wacha nieleze nyinyi. Pale kwa mlima Mount Kenya region tuko na kura milioni 7. Yote tumesanya iko kikapu moja ya William Samoei Ruto. Pale Rift Valley iko kura milioni 4. Yote iko kikapu ya William Ruto. Pale Pwani walikuwa wanafuata hii mtu nyinyi mlikuwa mnafuata. Pia wamefunguka macho, wamewachana na yeye. Kura yote ya Pwani iko kwa William Ruto. Ukienda pale Kisii karibu 65% iko kwa William Ruto. Ukienda pale Narok na Kajiado wako na William Ruto. Ukienda Garissa, ukienda Wajir, ukienda Mandera. Sasa hii hesabu, kiongozi wetu hapa tunampenda, tunamheshimu, anapiga. Asiporudi kwa Raila akisimama peke yake, kuna pahali ataenda? Wacha tuongee ukweli. Kura ya Kitui, Makueni, Machakos 1.5 million. Sasa 1.5 million kuna pahali inaweza enda? Sasa nyinyi tafadhali namuomba mkuwe watu werevu wa kupiga hesabu. Msikubali tena kukaa nje. Hata ukienda kwa stage ukute magari, unaingia ile gari iko karibu kujaa ama ile haina mtu? Eh? Ni gani? Sasa hii mnaambiwa mfuate imewekwa juu ya mawe. Injini imefunguliwa. Sasa unaambiwa ingia hiyo kwanza, tufunge engine tujaribu kuona kama inaguruma, na ile gari ingine ni kujaa inajaa. Hii ya William Ruto ni gari ya abiria 9. Iko abiria 8, amebaki moja kutoka Masaku. Si mtaingia hii gari? Si mtaingia? Na wacha nieleze nyinyi watu ya Masaku, tafadhali muangalie na mufikirie. Mnataka kuongozwa na mtu ya kabila yenu ama mnataka kuongozwa na kiongozi ataweka pesa kwa mfuko? Eh? Mnataka mtu wenu ama kiongozi ataweka pesa kwa mfuko? Sisi pale kwetu tuko na watu ya huko, tumesema hatuna haja na hawa. Tumeona William Ruto ndio ataweka pesa kwa mfuko kwa mahasla. Na kwa hivyo sisi tunapigia kura zetu zote. Tungetaka watu ya Masaku mkubali wakati hii tuende safari moja. Tuunde serikali pamoja. Na hawa viongozi wenu wakina Dr. Munyaka watakuwa wakubwa kwa serikali ya William Ruto. Lakini kama nyinyi hamuoneshi ya kwamba muko na hawa, watatoa mamlaka wapi? Si lazima muwasukume, muwashikilie. Mimi naomba nyinyi tafadhali muungane na Kenya. Hii mambo ya ukabila tuache. Na mimi nataka muombee kiongozi wetu Kalonzo Musyoka asikuje kuingiliwa na shetani arudi kwa Raila. Mtamuombea? Mtamuombea? Kwa sababu saa hii amesimama ngumu, amekaa kidete, lakini anasukumwa kutoka pale Ikulu. Lakini anahitaji maombi kwa sababu pale Ikulu iko nguvu mingi. Mtamuombea asirudi kwa hii mtu? Na akiwezwa arudi, mtaenda na yeye ama ataenda peke yake? Sisi wenyewe Jubilee ikiongozwa na Rais Kenyatta wamesema ataenda ODM. Tumemwambia rais ataenda peke yake. Sisi tutabaki kwa UDA. Nyinyi Kalonzo akirudi kwa Raila mtaenda na yeye? Mtaenda na yeye? Si Raila ametia nyinyi hasara mwaka 10? Si ni hasara kubwa? Mtarudi huko? Mtajipanga na William Ruto na UDA. Alafu nikimalizia, huyu Dr. Munyaka ni rafiki yangu. Amekuwa mjumbe mara 3.
Huwezi kaa primary school miaka yote, si lazima uende secondary. Mtapeleka yeye secondary? Mtapeleka? Ama mnataka akae primary? Si amepita kwenda secondary? Kwani huyu akikalia kiti ya gavana atajikuna? Mtamsukuma? Asante sana. Nikirudi Nyeri nisalimiane. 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 Mtashikilia huyu William Ruto? Mtamshikilia? Mumeamua kwa roho zenu na hamtakuwa confused. Mimi nikisikia mumerudi kwa hii mti ya kitendawili sitakuja Machakos tena. Maisha yangu sitakuja hapa tena. Kwa sababu hii mtu ametia nyinyi hasara, amekuja kwa Jubilee ametutia hasara kubwa. Amekuja mwaka 4 peke yake ameharibu boma yetu. Amevuja vuja boma, imekuwa boma hata huwezi elewa ni boma gani. Na sisi tulikuwa tumesema akija kwetu atatuharibia. Na sisi hatutaki kuumia kama vile mliumia. Kwa hivyo hii ni wakati wenu, mjipange. Mtajipanga? Mtajipanga? Mungu awabariki, asanteni.